Vipi Zanzibar tunaenda? Zanzibar tunaenda
Kufanya nini?
Kwenye dabi.
Tunaenda. Sasa kwa msiende na mechi imepangwa.
Sawa sawa.
Sasa hatuna shida.
Mimi semaji ni kurudishe huku mtandaoni bado. Nimeona bwana mdogo upande wa pili anasema kwamba yeye ndio mtu pekee ambaye anaisumbua sana Simba na mnamuogopa kweli kweli. Semaji, hili unalizungumziaje?
Nani? Bwana mdogo? Sasa siwezi kujibu mambo ya bwana mdogo.
Basi tuseme Ali Kamwe.
Sababu mimi ni bwana mkubwa.
Basi tuweke jina Ali Kamwe hapo.
Bwana basi ya kwanza ndio inatosha. Vitu vya bwana mdogo havijibiwi na bwana mkubwa.
Okay. Kwa wanaotakiwa kumjibu ni level za kina nani?
Watafute wakina bwana mdogo wenzie. Mimi bwana mkubwa.
Pale Instagram umeandika leo bwana. Unadhani ni kwa nini ni wewe na unahisi ni kitu gani mwazidi mpaka inakuwa hivi?
Hao wote ni kumbi kumbi tu, kizima taa wanaanguka. Wala tu usihangaike nao. Wala sina shida nao. Kumbi kumbi tunajua wanaweza kawa wengi, lakini ukizima taa cha unawakuta chini. Sasa ndio hao wote ambao wanashindana na mimi, hao ni kumbi kumbi tu. Ni kuzima tu.
Na nimeona Masanza anasema nyie pambaneni vyote lakini msiguse Singida Black Stars.
Sasa wanaigusa hiyo timu na nini? Vitu vingine sasa wanaigusa na nini jamani? Unajua? Ndio na mimi hata yani
Unakosa cha kusema.
Yani mimi maana hata sijuagi sijui nani. Yani basi tu bana usije akasema na nani. Lakini watu wengine hawa wana
Au wanatembea na brand.
Kwenye vita yenu.
Wanatembea na brand.
Yani msimhusishe mchezaji yote wa Singida. Nakamtaja Damaro. Kwa mimi piganeni, lakini mwisho wa siku msimhusishe Damaro na Singida. Yani vita yenu ni ya kwenu.
Acha tunyamaze tu. Acha tunyamaze tu. Lakini kama kuna uhuni mkubwa umefanyika katika mpira wetu, basi umeanzia Singida. Itoshe kusema hivyo.
Umetuweka kwenye mabano hapo semaji. Umetuweka kwenye mabano.
Itoshe tu kusema hivyo.
Huo uhuni ungeudadavua kidogo.
Si unajua sisi watu wakubwa.
Unafuata protocol.
Wachezaji lakini kutoka kwao pale.
Tunachukua. Yuko jamani, inatosha.
Wanasemaga wanawapa.
Tunataka tufanye mipango yetu.
Sawa semaji.
Mambo mengi yamezungumzwa mitandaoni. Japokuwa umesema dabi tutazungumzia siku nyingine. Michezo miwili hii, maombi yako kwa wanasimba kwamba pengine
Mimi maombi yangu kwa wanasimba, of course tunafahamu dabi na pressure kubwa na kila mwanasimba anaifikiria hiyo dabi, lakini kwa sasa hebu tuwekeze nguvu yetu kwenye mechi hizi mbili dhidi ya Tanzania Prison na Dodoma Jiji. Tukishamaliza hizi tutakwenda kwenye mazungumzo na maandalizi ya mechi ya dabi. Na sisi tuwe very smart wanasimba, tuoneshe ukubwa na ukomavu wetu. Tusiingie kwenye ajenda, tusiingie kwenye propaganda za watoto wadogo. Na tunasema hivyo ili kuepusha taharuki. Unajua pamoja na jambo ambalo tunapaswa kufanya ni kuilinda dabi na kulinda mpira wa Tanzania. Sasa tunaulindaje basi kuepusha matamko, kuepusha maneno ambayo yanakwenda kupoteza ile utulivu wa dabi. Kwa wana Simba tutulie, muda utafika, miguu ya wachezaji wetu itakwenda kuzungumza uwanjani. Tukishinda kwa ubora wetu, tukipoteza kwa makosa ya makosa yetu, maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo tusiingie kwenye marumbano na nini, sababu hata hiyo issue unayosema ya huyo mchezaji mwenye uraia, hakuna mahala popote ambapo Simba tumetoka na tukasema bana tumefanya 1 2 3. Kwa hiyo ukimwona mtu anajibu from mitandaoni na sio kwenye mdomo wa Simba. Na kwa mantiki hiyo hata mimi nakosa uhalali wa kuzungumzia sakata hilo kwa sababu bado halijatoka kwenye midomo ya Simba Sports Club.
Ahmed Ally, kwa hiyo kwa namna nyingine kwamba daku kesho italiwa hapa.
Semaji la mwisho hili.
Mechi inaisha saa 5 hapa, tuna kanga zetu kuku, maisha yanakuwa mazuri, tuna alama zetu 3 hapo, tunamsubiri Dodoma Jiji.
Nyongeza hapa.
Kutolewa hatua makundi ni bahati mbaya. Wengine kutolewa hatua ya makundi ni kawaida yao. Sisi tumetolewa hatua makundi kwa mara ya kwanza katika historia yetu.
Wengine wametolewa hatua makundi kwa mara ya pili mtawalia. Kwa hiyo hapo kuna tofauti mbili. Ndio maana sisi hatujaumia sana kwa sababu tunafahamu tumefeli msimu huu, lakini msimu unaofuata tutaamka kuelekea katika robo finali. Wengine hawana uhakika kwa sababu akikwambia mwaka huu tumefeli, tutaamka msimu ujao, unamkumbusha na mwaka jana ulifeli, haujaamka msimu huu. Kwa hiyo kwa sisi bado tunayo room ya kufanya vizuri kwa sababu sisi kwetu kuishia hatua ya makundi imetokea kwa bahati mbaya msimu huu, lakini wengine huwezi kuita bahati mbaya kwa sababu mwaka jana wewe umo na mwaka huu wewe haumo. Kwa hiyo wao inakuwa ni kamwendelezo. Sisi ni bahati mbaya, lakini we are very sure kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo, tuna uhakika sisi msimu ujao kufanya vizuri na kurudi robo finali.